Majina naitwa Diana Adam, ni mtumishi ambaye anasali zoni ya Yerusalemu. Amina. Ndiyo mhubiri wenu wa siku ya leo. Amen. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine kukanyaga katika madhabahu hii. Amina. Pia napenda kumshukuru Bishop Sentozi kwa kutuamini na kutukabidhi madhabahu na kuhubiri katika siku hii ya leo. Amen. Pia namshukuru walimu wetu kwa kutufundisha, kutuelimisha mpaka kufikia siku ya leo kuja kuhubiri mbele zenu. Amina. Neno letu la wiki linasema nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu. Amina. Ambayo tumetoa katika kisa cha mwana mpotevu ambayo inatoka katika Luka 15 mstari wa 11 hadi wa 32. Katika hichi kitabu kinaelezea habari ya mwana mpotevu. Amina. Nitaenda kusoma kama ifuatavyo. Neno la Mungu linasema, kulikuwa kuna mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, nipe sehemu ya mali iliyoniangukia. Akawagaia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia katika nchi ile, na yeye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula wale nguruwe, wala hapana aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia baba yake, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba yake aliwaambia watumishi wake, leteni upesi vazi lililo bora, mvikeni, mtieni pete vidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa akija kuikaribia nyumba, alisikia sauti, nyimbo na michezo. Akaita mtumishi mmoja, akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amepata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vya kwako. Amina. Siku ya leo tutasimama katika hichi kitabu. Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu. Tazama Bwana, ni siku nyingine tumekuja mbele zako Bwana tukisoma neno lako. Naomba uwezo wako katufunike na kutuatamia katika jina la Yesu. Utakaposoma hili neno Bwana, likawe pamoja nasi Mungu, tukalitendee kazi. Naomba machache nikiamini, amina. Somo langu la leo linasema Mungu ni baba wa upendo, ambao nimelitoa katika hichi kisa cha mwana mpotevu. Twende tukaangalie kwanza nini maana ya mwana mpotevu. Amina. Mwana mpotevu ni mtu hasa wa Mungu aliyekengeuka na kuiacha njia na kugeukia maisha ya dhambi au kuwa mtumwa wa dhambi. Tunaona kwamba Alikuwa anatenda mambo ya Mungu, lakini alivyoona dhambi akaenda kugeukia maisha ya dhambi. Ni mwana, alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini ikafikia siku akageukia maisha ya dhambi. Ndio maana hii neno nasema kwamba ni mtu hasa wa Mungu aliyokengeuka na kuiacha njia ya Mungu na kugeukia maisha ya dhambi. Alikuwa ni mtu wa Mungu, anafanya vitu vya Mungu, lakini kuna muda ukafika akaenda kufanya vitu visivyompendeza Mungu. Ndio inamaanisha kwamba akageukia maisha ya dhambi. Amina. Pia mwana mpotevu anawakilisha waumini wanaoiacha njia sahihi ya Mungu. Unakuta kuna muumini alikuwa anakuja kanisani vizuri sana, anaabudu, anamsifu Mungu, lakini kuna kipindi kikafika tunaona haji kanisani, hatumuoni kabisa kanisani. Huyo ni mwana mpotevu kwa sababu anapoenda huko nje unakuta labda anafanya dhambi, lakini atakapojua kwamba nimemkosea Mungu akarudi mbele za Mungu, huyo atakuwa mwana mpotevu kwa sababu alitoka kanisani, aliacha njia za Mungu akaenda kufanya dhambi. Anaporudi kanisani, huyo tayari ni mwana mpotevu. Amina. Katika andiko hili la mwana mpotevu tunajifunza mambo yafuatayo. Mungu ni mwenye upendo na huruma. Mungu ni mwenye upendo kwa sababu alimsaidia mwana mpotevu. Tunaona hapo mwana mpotevu, njaa ilipoingia katika nchi ile, yeye alikuwa hana chochote kwa sababu alikuwa tayari kaisha tapanya mali. Lakini Mungu alimsaidia alipokuwa katika nchi ile, anakula yale maganda ya nguruwe, alimsaidia akamwepusha na magonjwa na vitu vyovyote na vitu vibaya vyote. Amina. Asingekuwa na upendo asingemsaidia na asingekuwa hapo. Tunaona pia Mungu ni mwenye huruma kwa sababu alimsamehe yule mwana mpotevu kwa kuwa alifanya dhambi kubwa na mbaya, lakini yeye alimsamehe na akamrudisha kwa baba yake akiwa salama. Amina. Jambo la pili, Mungu mpokea kila atambuaye dhambi na kuzitubia. Mwana mpotevu alivyotenda dhambi, alirudi mbele za Mungu akamwomba Mungu amsamehe, amrudishe kwa baba yake. Tunaona Mungu anapendezwa sana na anawapokea wale watu wanaotambua dhambi zao na kuzitubia. Endapo watumishi wa Mungu umetenda dhambi, hauna budi kurudi kwa Mungu na kutubu. Amina. Unaona huyu mwana mpotevu alivyotenda hizo dhambi, alivyoenda kutapanya mali, alirudi mbele za Mungu na Mungu hakujali kuwa huyu mwana mpotevu amefanya kosa gani na alimsamehe. Kwa hiyo tunaona toba ni kubwa sana mbele za Mungu. Amina. Amina. Jambo la tatu, hakuna dhambi iliyo kubwa panapo msamaha wa Mungu. Hakuna dhambi iliyo kubwa panapo msamaha wa Mungu. Tunaona huyu mwana mpotevu alitenda dhambi sana kwa sababu alichukua mali za baba yake akaenda kufanyia maisha ya uasherati huko. Lakini Mungu hakujali. Endapo tu amemuomba msamaha na ametubu dhambi zake, Mungu alimsamehe. Kwa hiyo hakuna dhambi iliyo kubwa panapo msamaha wa Mungu. Unaona watu labda wanakuwa wanaogopa, mimi nimetenda dhambi fulani, nikienda kumuomba Mungu hatonisamehe. Hapana, yeye anasema hakuna dhambi iliyo kubwa panapo msamaha wake. Hivyo kama umetenda dhambi yoyote, unatakiwa kurudi mbele za Mungu na kumuomba msamaha na kutubu. Amina. Fungue Luka sura ya 18 mstari wa 10 hadi wa 14. Nayo inasema, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kushukuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa na ajiziliaye atakwezwa. Mungu anapendezwa na wale watu ambao wako tayari kujishusha na kunyenyekea kwake. Tunaona huyu Mfarisayo alisema kwamba yani yeye alikuwa anajikweza mbele za Mungu, anamwambia mimi nafunga kwa juma, lakini huyu yeye alienda akamwambia kwanza Mungu, Mungu nisamee mimi mtenda dhambi. Yani hapo tayari kashakubali kunyenyekea na kujishusha kwake. Mungu alimshushia thawabu na akamsamehe. Lakini yule aliyokuwa amejikweza, wala Mungu hakuhangaika naye, hata kama alikuwa anafunga na kuomba. Mungu anapendezwa na yule yeyote aliye tayari kujishusha na kunyenyekea kwake, kwa sababu yeye ni Bwana Mungu mwenye upendo na huruma. Amina. Amina. Hivyo basi, watumishi wa Mungu, tusiwe tunajikweza, tunatakiwa kunyenyekea na kunyenyekea na kujishusha mbele za Mungu. Amina. Pia tufungue Luka sura ya 15 mstari wa 7 hadi wa 9. Inasema, naambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubue kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Tunaona hapa Bwana anasema kuwa kutakuwa na furaha kwa mwenye dhambi mmoja kutubu kuliko watu 90 wasio na haja ya kutubu. Ndio maana nawashauri ya kuwa waumini wa Mungu, endapo umetenda dhambi usiache kurudi mbele za Mungu kumwomba msamaha na kutubu, kwa sababu hata kama mwe maelfu ya watu afu awe mmoja ambaye ametenda dhambi na kwenda mbele za Mungu akatubu, Mungu atampokea huyo mmoja na kuacha nyewe wengine ambao hamjatubu. Hapo ndo tuone umuhimu wa kutambua kosa na kulitubia. Amina. Amina. Pia tunaona pia umuhimu wa kutambua kosa, umuhimu wa kuonesha upendo na kutokuwa na wivu kwa ndugu zetu wanapomrudia Mungu. Unakuta tunaona kwanza kuna hichi kitabu cha mwana mpotevu, yule kakake na mwana mpotevu alimwonea wivu kwa sababu mdogo wake alivyotoka huko nchi za mbali kwa maisha ya uasherati, alivyorudi nyumbani, huyu kakake na mwana mpotevu alikasirika kwa sababu alikuta nyumbani amechinjiwa na amefanyiwa hafla kubwa. Alipatwa wivu. Hapana, haitakiwi kuwa hivyo. Yeye alitakiwa kufurahi kwa sababu huyu ndugu yake amerudi. Amina. Pia dhambi inamfanya mtu ahesabike kama mwana mpotevu mbele za Mungu. Ukitenda dhambi na ulikuwa ni mtumishi wa Mungu, ulikuwa unakuja kanisani kila siku, ulikuwa unafanya vitu vinavyompendeza Mungu kila siku, lakini endapo ukitenda dhambi unaonekana ni kama mwana mpotevu, kwa sababu uliingia tena kwenye maisha au ulifuata njia ambazo sio sahihi kwa Mungu. Amina. Toba ya kweli hubadilisha maisha ya mtu. Toba ya kweli hubadilisha maisha ya mtu, kwa sababu Mungu anasema endapo ukiomba toba, hata kama umefanya dhambi yoyote kubwa au ndogo, yeye anakusamehe. Hivyo basi toba ya kweli inabadilisha maisha ya mtu. Amina. Tunaona katika hichi kitabu cha mwana mpotevu, kwa Wayahudi kulisha nguruwe ilikuwa ni tukio la aibu sana, lakini punde tu mwana mpotevu alipokumbuka kurudi nyumbani, maisha yake yalibadilishwa na kupewa hadhi sawa na wengine. Amina. Yaani katika hiyo nchi yao, yani hao Wayahudi, kulisha nguruwe ilikuwa ni kitu cha aibu sana sana, lakini tu pale alipokumbuka kurudi nyumbani au kumwomba msamaha Mungu, maisha yake yalibadilika na kupewa hadhi sawa na wengine. Japo yeye alimuomba Mungu akifika kwao awe hata mtumishi, lakini Mungu alimsaidia akafika kwao akapewa hadhi sawa na wengine, tena yeye akapandishwa juu kwa sababu ya kutubia dhambi zake. Asingetubia dhambi zake wala asingefika hapo. Amina. Amina. Hii inaonyesha kuwa dhambi inaweza kumwingia mtu katika njia ya matesi, na mateso hayo yakawa chanzo cha huyu mtu kumrudia Mungu. Mateso hayo yanaweza akawa kama haya: magonjwa yanayojirudia mara kwa mara. Magonjwa yanayojirudia mara kwa mara yanaweza kumsababisha mtu kurudi mbele za Mungu. Amina. Unakuta mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu kanisani, akawa anaumwa, akija anaomba anaomba, lakini anaona lile gonjwa lake haliponi.
Anakuja anakutana na watu wanaanza kumshawishi kwamba kuna mtu fulani ukipokea dawa yake hii itakusaidia. Anaenda kule, tuseme waganga wale wa kienyeji, anaenda kule, tayari hiyo inakuwa ni dhambi, anatenda dhambi. Lakini akifika kule na yenyewe akatumia hizo dawa, atashindwa tu na atarudi kanisani. Anaporudi kanisani, hiyo atakuwa amemrudia Mungu na utakuwa ni mwana mpotevu. Amina. Uchumi unapoporomoka, uchumi ukiporomoka pia hiyo ni chanzo cha mtu kumrudia Mungu. Amina. Amina, watumishi wa Mungu. Uchumi unapoporomoka, mtu unaweza kumsababishia mtu kutenda dhambi. Amina. Anaweza akatumia njia mbalimbali mbaya au nzuri ili kupandisha uchumi wake. Amina. Pia hichi ni chanzo cha mtu kumrudia Mungu. Amina. Na atatumia tu dhambi ili kumrudia Mungu. Kwa sababu hapa tunaona hata hapa katika jamii unakuta mtu ana hela lakini atatumia njia yoyote mbaya, wizi au kitu kibaya kinachosababisha au kitaweza kumsababishia yeye kupata hela. Amina. Jambo lingine na la mwisho, kukosa kibali na mengineyo mengi. Ukikosa kibali mbele za Mungu au na wengine tu hapo, yani ukawa umekosa kibali, hiyo pia inaweza kusababisha, unaweza ukatenda dhambi ili urudi mbele za Mungu. Amina. Leo sisi kama Wakristo tunajifunza nini? Tunajifunza umuhimu wa kutambua kosa na kufanya toba ya kweli. Ndicho tunachotakiwa kujifunza katika maisha yetu haya ya kila siku, umuhimu wa kutambua kosa na kufanya toba ya kweli. Endapo ukitambua umuhimu wa kutambua kosa na kufanya toba ya kweli, wewe utakuwa ni Mkristo kamili uliyekamilika. Amina. Endapo ukitambua kosa ulilofanya, ni lazima ufanye toba ya kweli. Amina. Ndio na mimi nawashauri, endapo ukitenda kosa au ukifanya dhambi, iwe kwa kujua ama kwa kutokujua, unatakiwa urudi mbele za Mungu umuombe toba na rehema, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye upendo na huruma. Amina. Jambo jingine, tunajifunza kuwa Mungu ni mwenye upendo na huruma kwa yeyote aliye tayari kutubu. Ndicho nilichokuwa nawaelekeza kuwa Mungu ni mwenye upendo na huruma kwa yoyote yule atakayekubali kutubu. Wewe umetenda dhambi au umetenda kosa, alafu hujaenda mbele za Mungu, Mungu hawezi kukusamehe wala hawezi kukushushia baraka na rehema. Amina. Hivyo basi, kama umetenda kosa, umefanya dhambi, unatakiwa urudi mbele zake na kutubu na kuomba rehema, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye huruma na upendo. Amina. Tunapaswa kuonyesha upendo wa dhati kwa wale wote wanaomrudia Mungu bila kujali au kukumbuka ukubwa wa makosa ya awali, maadamu wametubu na kurejea kundini au nyumbani mwa Bwana. Tunaona kaka yake na mwana mpotevu, yeye alikuwa na wivu kwa sababu alikuwa na wivu na alikuwa hamtaki kaka yake kwa sababu ya yale makosa aliyoyafanya. Alichukua mali akaenda kutapanya huko na kuishi maisha ya uasherati. Hautaki kukumbuka hivyo. Au unakuta muumini, kuna mtu mgeni kaja kujitambulisha, anasema mimi nilikuwa nafanya dhambi, kwa mfano nilikuwa naiba au nilikuwa naua. Lakini kuna wengine humu wanasema huyu amekuja kutubu, hapana, atatuibia na sisi tunatakiwa kujiweka naye mbali. Hapana, tunatakiwa kuonesha upendo kwa sababu au kwa kuwa wamekuja kumuomba Mungu na kutambua makosa yao, tunatakiwa kuwasamehe na kuwaweka karibu, kwa sababu Mungu anasema tuwaweke karibu kwa sababu wameshatubu na kurejea kwake. Amina. Amina. Hivyo kama kuna mtu anakuja hapa kanisani anakuja kujitambulisha kwamba mimi nilikuwa nafanya kosa fulani, usimfikirie vibaya kwa sababu ameshakuja kutubu na kurejea kwake Bwana. Naomba tu tunashika mkono na kuwafariji pia. Amina. Jambo jingine, tuna nafasi nyingine ya kuanza upya na Mungu. Tuna nafasi nyingine ya kuanza upya na Mungu kwa sababu yeye ni Mungu mwenye upendo. Nafasi nyingine ni kama vile umetenda dhambi, umefanya kitu kibaya, unatakiwa kuanza upya na Mungu kwa sababu tuna nafasi nyingine. Sisi kama watumishi wa Mungu, najua kuna mambo tunayafanya, tunayatenda bila Bila kujua kwamba hii ni dhambi. Lakini kama nafasi nyingine tunayo, tunatakiwa kurudi mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anatusubiria sisi na anasema ana nafasi nyingine na anatusubiria sisi. Amina. Amina, watumishi wa Mungu. Kama tuna nafasi nyingine, tunasubiria nini? Nenda mbele za Mungu kamuombe kibali, ukamuombe Mungu akurejeshe kama alivyomrudisha huyu mwana mpotevu kwa babake. Amina. Akakurejeshe kila kitu kilichopotea. Amina. Amina, watumishi wa Mungu. Pia tunaona dhambi inaweza ikamfanya mtu kuonekana kama mfu au kuonekana mtu kama amekufa, lakini wokovu unaweza ukamfanya mtu kufufuka. Amina. Amina. Kama dhambi inaweza ikamfanya mtu kuwa mfu, kwa nini tusiache kutenda dhambi? Kwa nini tusiache, watumishi wa Mungu? Hivyo tunatakiwa kuacha dhambi. Amina. Neno la Mungu linasema kwa Yesu Kristo kuna pumziko la milele. Amina. Amina. Amina, watumishi wa Mungu. Kuna pumziko la milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona pale kipindi mwana mpotevu bado yuko katika nchi ile, njaa iliingia nchi ile, na watu wa nchi ile walikuwa hawana kitu kwa sababu janga la njaa liliingia nchi ile, na huyu mwana mpotevu alikwisha tumia mali zake zote na kuzimaliza. Kwa hiyo alikuwa hana kitu chochote. Pia na yeye alikuwa muhitaji. Asingekuwepo Mungu, yule mwana mpotevu angekuwa ameshakufa. Lakini kwa sababu Mungu alikuwepo na huyu mwana mpotevu alikumbuka na kuzitubia dhambi zake, Mungu alimsaidia. Amina. Amina, watumishi wa Mungu. Pia tunaona huyu mwana mpotevu babake aliwaambia watumishi wake, leteni vazi la heshima tumvalishe. Maana hilo vazi la heshima ni ishara ya wokovu, kusamehewa dhambi. Pia ni ishara ya kutoka katika mavumbi, na ni ishara ya kusamehewa. Amina. Hilo vazi ni vazi la heshima. Hilo vazi alilopewa huyu mwana mpotevu ni vazi la kusamehewa. Hata pia tunaona hapa mabibi harusi wanavaa hilo shela jeupe. Pia hilo ni vazi la heshima. Hilo ni vazi la heshima. Na sisi hapa wote hapa tunaonekana hapa, sisi ni mabibi harusi, na Bwana Yesu Kristo yeye ndo bwana harusi. Amina. Amina. Pia aliwaambia watumishi wake, leteni viatu. Viatu inamaanisha kuwa kupewa utayari wa kusimamia jambo fulani. Amina. Alipovishwa vile viatu, alipewa utayari wa kusimamia jambo fulani. Alipewa utayari wa kusimamia kitu fulani. Amina. Na sisi pia tuna viatu tayari tumeshapewa. Tumepewa kusimamia na kutangaza injili ya Bwana. Amina. Amina. Pia baba yake na mwana mpotevu alisema leteni pete. Pete maana yake ni nini? Pete ni agano la kitu fulani. Pete ni agano la kitu fulani. Tunaona hata hapa wanandoa wakiwa wanafunga ndoa lazima wavalishane pete. Amina. Lile ni agano tayari. Na pia sisi Mungu aliweka agano na sisi pale msalabani alipomtoa mwanawe wa pekee. Amina. Pia na sisi Mungu aliweka agano na sisi. Kama Mungu aliweka agano na sisi, kwa nini tusirudi mbele za Mungu na kumuomba atusaidie na kutufungulia milango ya baraka? Amina. Kwa sababu yeye ndo Mungu wa mwenye upendo na huruma. Amina. Kwa nini babake na mwana mpotevu aliandaa hafla na kuandaa chakula ili washerekee? Chakula inamaanisha ni chakula inaleta upendo na furaha. Kwenye chakula kuna upendo na furaha. Ndio maana hata sisi hapa unakuta mwaka mpya tunaandaa chakula kwa ajili ya kula hapa kanisani wote, kwa sababu chakula inawakusanyisha watu na inaleta furaha na upendo. Amina. Amina.
Tunayo nafasi nyingine, tuna nafasi nyingine ya kuanza upya na Mungu. Jioni hii ya leo, napenda watumishi wa Mungu twende mbele za Mungu tukamuombe, kwa sababu amesema tuna nafasi tena nyingine mbele yake. Twende mbele za Mungu tukamuombe aturejeshe kila kitu kilichopotea kama alivyomrejesha huyu mwana mpotevu kwa baba yake. Najua kuna vitu vimepotea, kuna kitu kimepotea, tukamuombe Mungu aturejeshe. Amina. Tukaombe Mungu avirudishe kama alivyomrudisha huyu mwana mpotevu. Amina. Somo langu la leo limeishia hapa. Naomba twende mbele za Mungu tukamuombe aturejeshe kile kilichopotea. Amina. Tusimame.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Mwambie Mungu, sijaona kama wewe.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Sijaona
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Baba, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona.
Sijaona kama
Mwambie Mungu, sijaona kama wewe.
Mwambie Mungu hujaona kama
We Mungu ujibue.
mwenye nguvu namna hii.
yeye, mfalme wa amani. Nenda mbele za Mungu kamwambie sijaona Mungu kama wewe, mfalme, kwa sababu yeye ndo anastahili kuabudiwa na kusifiwa, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye upendo na baraka.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Nenda mbele za Mungu kamuombe rehema na toba, kazitubie dhambi zote, mfalme wa amani, kazitubie dhambi zote ulizozifanya, mtumishi wa Mungu.
Wewe ndo sababu ya maisha yangu, wewe ndo sababu ya uhai wangu, sijaona kama wewe Bwana mwenye nguvu namna hii, sijaona
Nenda mbele za Mungu sasa ukazitubie dhambi zako, mtumishi wa Mungu. Twende mbele za Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Mungu ketie mahali pa juu.
Sijaona kama
Baba,
Tazama Bwana, tumetenda dhambi zilizo kubwa
wewe
sijaona
mbele zako.
mwenye nguvu namna hii.
Naomba Mungu katusamehe na kutakasa katika jina Yesu, kwa sababu hakuna Mungu mwingine, kwa
Yesu, sijaona.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
sababu hakuna Mungu mwenye upendo na huruma zaidi yako. Tumekubali kuwa tayari na kujishusha mbele zako, Mfalme wa amani. Tunanyenyekea kwako kwa sababu wewe ndio Mungu mwenye upendo na huruma. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, Mfalme wa amani. Tunaomba nguvu na rehema zako zikae pamoja nasi. Ombi letu Bwana yetu Mungu ni wewe peke yako, Mfalme wa amani. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako, Mfalme wa amani. Tunaomba uwezo wa Roho wako ukawe nasi, uwepo wako ukae katika maisha yetu, Mfalme wa amani, kwa sababu hakuna Mungu mwingine zaidi yako Jehova, hakuna mwingine zaidi yako, Mfalme wa amani. Tunaomba ukaturejeshee kila kitu kilichopotea kwa kutokana na hili neno la mwana mpotevu, ukaturejeshee kila kitu kilichopotea, Mfalme wa amani, kama ulipomrejesha huyu mwana mpotevu kwa baba yake. Naomba Mungu ukatusaidie, Mfalme wa amani, ukatuonanikie kwa sababu wewe ni Mungu mwenye upendo na huruma. Ukatusaidie, Mfalme wa amani. Kama kuna kila kitu kilichochukuliwa na adui, tunakivunja na kukirejesha katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye baraka. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Kama kuna kitu shetani amekiharibu, tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Kama kuna mikono ya adui shetani, tunavunja na kuteketeza katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu, Mfalme wa amani. Tunaomba uwepo wa Roho wako ukae pamoja na Mfalme wa amani. Sisi hatuna mwingine ila ni wewe, Mfalme wa amani. Tunahitaji uwepo wako ukae pamoja nasi. Ombi letu, Mfalme wa amani, peke yetu hatuwezi, ila uwepo wako Bwana tunahitaji uwe nasi. Uwepo wako Roho Mfalme wa amani, uwepo pamoja nasi, Mfalme wa amani. Tunasikia sauti yako Bwana, tunakuomba uturejeshe, Mfalme wa amani, yaliyoibiwa na yaliyochukuliwa na mwovu adui shetani, tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Kama kuna kitu kibaya alichochukua shetani, tunakirejesha katika jina la Yesu. Uwepo wa Roho wako Bwana ukatusaidie, Mfalme wa amani.
Tumekuja mbele zako Bwana leo kuzitubia dhambi zako Mfalme amani. Umesema kuna dhambi iliyo kubwa panapo msamaha wako. Mungu, tumekuja mbele zako kukuomba toba na rehema Mfalme amani, kwa sababu wewe umesema ni Mungu na mwenye upendo na huruma Bwana. Hivyo tumekuja mbele zako Baba, ukatusamehe Mfalme amani. Tumekuja kuzitubia dhambi zetu. Mungu, naomba ukatuonanikie katika jina Yesu, kwa sababu hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Hatuna.